Habari, naitwa Mwalimu Marwa na leo nilikuwa na share story fulani na rafiki yangu kuhusiana na masuala ya mahusiano. Yeye yuko kwenye ndoa na sasa huyo rafiki yangu ni wa kike. Ananiambia yeye yuko na siri. Na issue kubwa tulikuwa tunazungumzia siri kwenye mahusiano kama ya ndoa, kwamba je, ni sahihi kuwa na siri? Kuna jambo ambalo unaweza kuwa nalo alafu mwenzako halijui, na unajua kabisa kwamba ukimwambia linaweza weza kuleta madhara makubwa, ikiwa ni hata kuvunjika kwa ndoa ama ile imani ikawa imeondoka kabisa. Sasa issue ni kwamba huyu ni mdada, wakati wanachumbiana na huyo mwenzi wake alipata nafasi mwanamume kwenda kusoma Ujerumani, na alipoenda kusoma huyu dada akawa amebaki huko, lakini walikuwa wanawasiliana, mawasiliano yakawa mazuri kama miaka 5 hivi kamepita. Baadaye jamaa akarudi, wakaja wakafunga ndoa, wakaishi pamoja. Bahati mbaya hawajabahatika kupata mtoto. Ila siri ya kutopata mtoto mwanamke anajua, mwanamume hajui. Kwa hiyo wanakuwa wana move kutoka hospitali moja kwenda hospitali nyingine kwa ajili ya check up, na wakienda hivyo mwanamke anawahi, anaenda anazungumza na daktari, anamwandikia ripoti nzuri, lakini kidogo anamtip. Sasa imefika sehemu ambapo mwanamume anahisi kwamba hospitali za huko Tanzania pengine hazitaweza kumsaidia, anashauri waende wakafanye vipimo Ujerumani ambako alikuwa anasoma. Anadhani kwamba kule teknolojia iko juu zaidi kuliko huku na ana connection ya watu ambao wanaweza kusaidia. Sababu lengo lake ni kwamba aweze kupata mtoto na atafurahi kama mke wake ataweza kupata ujauzito. Lakini mwanamke anajua kilichotokea ni kwamba yeye hawezi kuzaa, kwa sababu wakati jamaa yuko kule alikuwa na mahusiano mengine akashika ujauzito, na aliposhika ujauzito marafiki wakamshauri mbinu fulani ya kuweza kutoa ule ujauzito, lakini ulivyoenda kutoa kumbe ulitolewa kwa njia ambayo haikuwa salama na ikawa imeathiri kizazi chake. Kwa hiyo ikabidi aende hospitali, na hospitali wakamwambia kwamba kwa usalama wake inabidi wakitoe. Kwa hiyo pale alipo hana kizazi, kilishatolewa, lakini mwanamume hajui, na bidada hataki kumpoteza, anataka hajawahi kumwambia, anafikiria akimwambia italeta shida. Na sasa mwanamume anavyoshauri kwamba uende Ujerumani, okay, huku Bongo alikuwa na njia za kuweza kumanuva na kushawishi au madaktari. Anahisi Ujerumani ngome itakuwa nzito, hawezi. Sasa anajiuliza amwambie au auchune. Nini maoni yako? Unamshaurije? Je, akae kimya au amwambie aende Ujerumani au atafute mbinu nyingine ya kufanya safari hiyo isiwepo? I don't know. Kwangu binafsi ninajua kitu ambacho ningeweza kusema, lakini sometimes unafikiria, unajaribu kuvaa viatu vya mtu mwingine na kuona jinsi ambavyo watu wengine pia wana process mambo anavyoliona. Kwangu naona ni kitu rahisi ningeweza kusema tu, lakini sio tu kusema, ni yani swala kuchiti. Ile dhana ya kwamba una mahusiano na mtu yameenda huko alafu unachiti, madhara yake ndo kama haya yanakuja kujitokeza. So I don't know wengine wanafikiri vipi, sitaki kumjaji, but what do you think? Amwambie ama auchune? Na wewe unafikiria ni sawa kuwa na siri kwa wenzi, kwamba unaishi na mtu ana jambo ambalo hawezi kukwambia na amelificha? Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nasubiria maoni yako.